Utaipenda kweli kweli. Maisha ambayo Paula pamoja na mama yake Kajala wanayaishi ni expensive life, most luxurious life. Nikizungumza hivi namaanisha ni maisha ya kishua kweli kweli. Hapa ni Bongo Matukio TV, nikwambie wewe ambaye bado hujajiunga nasi, tumia muda huu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari moto moto zinazoendelea kutrend kila siku huko mitandaoni. Yeah. Sasa kwa mujibu wa mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo hawa watu wawili, mtu na mama yake, wanaishi, kiukweli wanaishi maisha matamu mazuri sana, maisha yenye ya furaha, amani tele, bila kuwa na madukuduku na mikunjo mikunjo. Na sio mara ya kwanza hii kuweza kuzungumza hili, nilishazungumzaga huko masiku ya nyuma yaliyopita kwamba ukiangalia familia ya hawa watu wawili jinsi ambavyo wanaishi ni maisha fulani vimatamu na mazuri kweli kweli. Kila mmoja anaishi maisha yake kwa kupambania ndoto zake na kuendeleza yale ambayo wameagusa. Sasa mabata ambayo huwa anayafanya ni mabata expensive kweli kweli. Si kawaida mtu kwenda sehemu kutumia milioni 2, milioni 3 kwa ajili ya kupiga picha na mambo mengine kama hayo ya locations. Lakini pia ikumbukwe kwamba hawa wawili ni wafanyabiashara wa mitindo, yani maduka ya fashions, nguo, clothes zinamaanisha, pamoja na viatu na vitu vingi vingi, yani vyote vinavyohusiana na urembo huwa ndio wanafanyia biashara zao. Yani yote kwa yote, ukizungumzia maisha ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula, ni maisha ambayo kiukweli yana gharama kubwa, na ukiangalia pia hata matangazo ambayo wanayapata, yani wanapata deals kubwa kubwa zile za kutengeneza mkwanja mrefu. Hayo pia yanawafanya wao kila siku maisha yao yazidi kuwa ni maisha mazuri mno, na wanapambania maisha yao kila siku yaendelee kuwa mazuri. Of course mimi naweza nikasema ni life nzuri sana, na ndio maana wameweza kujichukua jopo kubwa la mashabiki huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia kwenye page, ukiingia Instagram, ukiingia kwenye mapage mengine ya TikTok na sehemu nyingine nyingi, utajua kwamba hawa watu huwa wamejipanga kweli kweli katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kuleta burudani kwa mashabiki wao hawa waboi kabisa. Yeah. Mimi nikwambie tu, unaweza ukadondosha komenti zako hapo chini, unahisi maisha ya Paula na Kajala ni maisha expensive namna gani?